Sote tunatambua kabla huduma hizi hazijaanza kutolewa hapa nchini, tumekuwa tukipeleka wananchi kutibiwa nje ya nchi. Lakini naomba tena niipongeze serikali kupitia Wizara ya Afya kwa kuhakikisha kwamba inaboresha miundombinu ya kutolea huduma za afya, lakini na kutoa fursa za wataalamu kwenda kusoma, lakini pia kutafutia wadau kama hawa, kwa sababu Wizara ya Afya ndo waliwezesha kupata hawa wataalamu kupitia kiongozi wa nchi kama nilivyosema, na hatimaye leo tunazitoa hizi huduma hapa. Gharama hapa nchini kwa sasa kwa mgonjwa mmoja au kwa pea moja ni takriban milioni 25 hadi 30 gharama. Na gharama hizi naomba nisisitize kidogo. Mtu mwingine anaweza kafikiria ni ile zoezi lenyewe la kupandikiza. Hapana. Kuna maandalizi ambayo yanahusisha dawa ambazo ni ghali kidogo, ndio maana inapelekea gharama ikawa namna hiyo. Lakini ingelikuwa ni ile zoezi la upandikizaji, maana yake ingekuwa iko chini sana. Lakini kuna dawa ambazo zinahitajika pale na vifaa ambavyo vinahitajika pale ambavyo lazima vinunuliwe, na hapa nchini kwa kiasi kikubwa havipatikani. Kwa hiyo zile ndio zinaongeza gharama, lakini ingekuwa ni ile huduma yenyewe tu ya kumpasua, kumtolea figo mwingine kwenda kumpandikiza mwingine, ingekuwa chini sana. Lakini kinachopandisha gharama ni dawa pamoja na vifaa vinavyohusika katika zoezi hilo la upandikizaji. Kwa hiyo ndio maana sisi pamoja na kupambana kushusha hizo gharama bado imegota hapo kwenye milioni 25 mpaka 30. Lakini mgonjwa huyu endapo angelienda India kwa gharama ya haraka haraka ni kuanzia milioni 80 mpaka 100. Sasa kwa hiyo utaona kabisa kwamba kwa kuanzisha hizi huduma hapa nchini tumeweza kupunguza kwa kiasi kikubwa sana gharama ambazo serikali ingelizitumia kama hawa wagonjwa ambao tunawafanyia hapa wangelienda kutibiwa nje ya nchi, hususan India na nchi zingine. Kwa maana hiyo gharama ya kumtibu mgonjwa mmoja India kwa hapa nchini umetibu wagonjwa 4 mpaka 5. Kwa hiyo ni kwa kweli pongeze serikali, nipongeze wenzetu kwa kutuwezesha kuokoa pesa ya serikali ambayo ingeenda kutumika katika kuwatibu wananchi nje ya nchi. Kwa hiyo kwa hawa wagonjwa 33 ambao tumewafanyia hapa, serikali imeweza kuokoa jumla ya shilingi bilioni 2 na milioni 300 kwa haraka haraka. Kwa hiyo mtaona kabisa kwamba hizo pesa ambazo tungezilipa kule India basi zimetumika sasa kwenye miradi mingine ya maendeleo, kuboresha miundombinu, barabara na miundombinu ya kutolea huduma za afya, ndio mwisho wa siku inarudi kwenda kusaidia kule. Kwa maana hiyo ushirika huu naendelea kuupongeza sana tena kwamba umetusaidia na unaendelea kusaidia kuipunguzia serikali mzigo mkubwa wa kupeleka wananchi kutibiwa nje ya nchi.